Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu wa majeshi. Leo nataka nikufundishe kwa jina la Bwana kulingana na Roho ya Mungu, lakini pia kulingana na maandiko matakatifu, ndoto ukiwa unatapika ina maana gani? Nataka kukuelekeza maana 10 kiroho na kibiblia na mambo ya kufanya ili maisha yako yazidi kung'ara hapa duniani. Kumbuka, Mungu anapotuonesha ndoto anataka kukuokoa, kukubariki, kukufanikisha, lakini pia kukuepusha na baya. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 16, Mungu anasema, ananena na sisi mara ya kwanza, mara ya pili. Japokuwa mtu ajali katika ndoto na maono, katika usingizi unapotujia ndipo huyafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini watu hatujali. Mimi nataka nikwambie, ukiota unatapika ndotoni, maana ndo hizi kibiblia na kiroho. Maana ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13 anakwambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini Isaya 44:24-25 anakwambia Mungu yeye ndo anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao. Lakini ile Isaya 49 mstari ule wa 26 anakwambia kwamba wote waliokuonea watalishwa nyama yao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Sasa unapoona unatapika ndotoni, ulitapika nini? Ni vitu vyeusi, vitu vya njano, ni vitu gani ulitapika? Chakula? Ina maana jua kuna kitu kilichokuwa kinaendelea kiroho cha giza kutaka kukuangusha. Kwa malaika wa Bwana wakakusaidia kwanza kufanya ukombozi, kwa sababu unapotapika ndotoni, ina maana unaondoa vitu vichafu ambavyo vinatokana na chakula cha kipepo. Lakini pia ni ishara ya kufanya utakaso, ishara ya neema ya Mungu imekuangukia, ishara ya Mungu anataka uache dhambi ili usipate uharibifu, maana maandiko yanasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ni ishara ya kutaka kuepuka shambulio la kiroho, kushinda shambulio la kiroho, ni ishara ya toba, ishara ya kuharibu vitu vya giza, ishara ya harakati za adui kutaka kukuharibu, ila Yesu anayetupenda anataka kuokoe. Maana ukisoma Yohana 10:10 nakwambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Unapoota ndoto unatapika, angalia ulikuwa unatapika wapi na umetapika nini. Lakini yote kwa yote Mungu anakuwa anaondoa vitu vichafu na kukufanyia deliverance. Unachotakiwa unapoamka ndotoni ni kuomba zaidi, kumshukuru Mungu kwanza kwa ukombozi, ni kumshukuru Mungu kwa malaika wake ambao wamekusaidia na kwa Roho wake Mtakatifu aliyekusaidia. Lakini baada ya hapo hakikisha unamtukuza na kumsifu Mungu kwa ukuu wake. Baada ya hapo hakikisha unaomba rehema. Kama unaweza kufunga, funga kabisa ili giza liondoke kabisa. Kama unaweza kufunga siku moja, masaa 24, masaa 12, siku tatu, wiki, mwezi, ni wewe. Lakini yote kwa yote ni kutaka kutangua. Lakini pia kwenye kufunga jitahidi usiwe unaomba maombi ya vita. Jitahidi kwenye kufunga unamtukuza Mungu, unasoma neno, unamweka Mungu karibu zaidi kuliko shetani. Watu wengi hatujui, lakini Mungu lazima tumkaribishe, tusije tukaweka kwenye sebule ya Mungu tukamtanguliza shetani. Watu wengi wanakemea zaidi shetani kuliko kumtukuza Mungu, lakini maandiko kote soma, jua kwamba vita ni ya Bwana, na yeye akiinuliwa, akitukuzwa, akishukuriwa ndipo hutenda. Ndio maana hata ukisoma kile kitabu cha Zaburi 100, Mungu mwenyewe anakuambia ingieni malangoni mwangu kwa kushukuru, nywani mwangu kwa kusifu. Lakini watu wengi huwa tunaanza maombi yetu kwa kukemea, kuvunja, kuharibu. Ndugu yangu, kumbuka shetani hana nguvu kama Mungu, na Mungu yeye ndo mweza wa yote, na shetani kwa Mungu ni takataka, makapi na sio kitu. Kwa hiyo leo ukitanguliza Mungu na ukamtukuza yeye, na kupa uhakika giza litajitenga. Ndio maana hata kwenye maandiko amesema mtii Mungu na kumpinga shetani. Kwa nini hakusema mpinge shetani alafu mtii Mungu? Amesema mtii Mungu. Kumtii Mungu ni kufata maelekezo yake, mafundisho yake, sheria yake, lakini kumpinga shetani ni kuacha dhambi. Shetani huwezi ukamshinda kwa kumkemea. Shetani unamshinda kwa neno la ushuhuda, kwa neno ambalo linaenda na neno la Mungu, kwa kuacha mabaya, kwa kuacha dhambi. Ndio maana Yesu Alikuwa amefunga, ina maana amejitakasa, lakini pia akamshinda kwa neno. Kwa hiyo kwanza lazima umshinde kwa sheria ya Bwana, lakini umshinde pia kwa usafi, ili akose sehemu ya kukushtaki. Watu wengi tunapochafuka au tunapokimbia tukasweti, tunataka tupulizie marashi. Sasa kuombewa au kuomba na haujaacha dhambi ni kama kupuliza marashi na huku unanuka kikwapa, ina maana utaongeza harufu mbaya. Au ni kama mafuriko yanakuja, badala ya kuchimba mfereji au kuweka ukuta, wewe unakimbia au unajaribu kuyasukuma na kuyazuia kwa mikono, ina maana yatakupeleka. Leo unataka kuishi maisha ya ushindi bila giza kutawala maisha yako, anza kumpenda Mungu, anza kuishi maisha masafi, anza kumtanguliza yeye. Tembea na neema ya Mungu ya kuomba rehema usamehewe, rehema ya Yesu Kristo ya kuomba rehema usamehewe, na utembee katika neema yake. Mimi nakuombea kwa Mungu dakika hii akufungulie baraka. Kuanzia dakika hii akusamehe dhambi zako zote. Kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu Kristo afungulie milango na kila chochote na pando lolote lililopandwa na adui limeng'olewa dakika hii kwa jina la Yesu Kristo. Nawapenda sana, ningeomba tuma maombi 12, tuma maombi 7, tuma maombi 9 au tuma maombi 3. Na kupa uhakika kati ya hayo yote Mungu atakujibu yote kwa jina la Bwana, kwa sababu wote walioenda kwa Yesu walijibiwa. Na wewe leo ukituma kwa imani bila mashaka, na kupa uhakika wewe amini tu, hata nisipokujibu Yesu yeye anakuwa amesha kujibu, amesha kusikia. Na kwenye kutuma hayo maombi, anza kwa kumshukuru, mwambie Yesu asante kwa kunipa kibali kwa jina la Yesu Kristo. Sasa huo ni mfano, wewe utaweka hitaji lako. Baada ya hapo, usiache kututafuta vitabu na ushauri. Watu waliochukua vitabu vyetu na ushauri wetu, na kupa uhakika hawajawahi kujuta hata siku moja. Vio ni vitabu vya kiroho, ndoto, hatima na kuwa nyota hapa duniani, lakini vitabu vya kutembea na uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu kuliko sehemu yoyote na namna ulivyowahi kufikiri. Lakini pia vipo vitabu ambavyo vitakusaidia kurekebisha mahusiano yako, uchumba wako, ndoa yako, na kupata ndoa kirahisi, kupona maumivu kirahisi, lakini pia na kurekebisha ndoa yako ambayo inaenda kuvunjika kirahisi sana. Lakini pia utaweza kupona maumivu ya mapenzi. Lakini pia si hilo tu, utaweza kuwa kiongozi mkubwa, utaweza kuwa mfanya biashara mkubwa, utaweza kuwa nyota hapa duniani, na yote yanawezekana leo ukiamini kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nawapenda, Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni yeye anakupenda, ndio maana akamtoa mwanae wa pekee. Wewe amini tu, usiogope, wewe amini na kupa uhakika maisha yako. Usiogope jambo lolote, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. I love you so much. Jesus loves you. In Jesus' name. Amen. Shalom.